Naam, mtazamaji, habari mbaya kwa mkuu wa CCM Rais Samia Suluhu. Huenda uteuzi wa Samia Suluhu kama mgombea pekee wa CCM ukafutiliwa mbali baada ya jambo hili zito kutangazwa leo. Bonyeza alama ya like kisha chukua sekunde yako moja, bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla tuendelee. Uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa 2025 CCM sasa unakabiliwa na changamoto kubwa ya kisheria. Kesi hiyo mahakamani iliyowasilishwa mahakamani inaweza kutengua ugombea wake iwapo madai hayo yatazingatiwa. Malisa Aiburuz ameleta changamoto hiyo kwa madai kuwa mchakato wa uteuzi ulikiuka taratibu za ndani za chama na katiba ya Tanzania. Ombi hilo ambalo ameliwasilisha mahakamani kumtaka Samia Suluhu aondolewe kama kigogo wa CCM katika uchaguzi huu linasema kuwa uamuzi wa kumsimamisha Rais Samia Suluhu kuwa mgombea pekee ulipuuza kanuni za kidemokrasia zinazopaswa kuongoza chaguzi hizo. Katika ripoti iliyoweza kuchapishwa na Maria Sarungi kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter ama X, alisema things are cooking very nicely in Tanzania. CCM cadre has opened a case challenging CCM's illegitimate manner of declaring Suluhu Samia as a sole presidential candidate without following internal procedures set out in its own constitution and contrary to the constitution of Tanzania. Msije mkamteka mzee huyu nyie wana mtandao, hamshindwi maana mmekuwa kama vampires na Bikizimkazi, mnataka muachwe mtafune nchi bila breki. Tutaelewana tu sasa, no reforms no election imepamba moto. Mtazamaji, hiyo ni ripoti ambayo imeungwa mkono na Maria Sarungi na pia akaweza kusambaza habari hizo kutoka kwa Malisa Aiburuz kuhusiana na kesi hiyo. Hatua hii ya kisheria inazidi kupata nguvu sambamba na kampeni ya no reform no election ambayo inaenea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Vuguvugu hilo linataka mageuzi makubwa ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao, likisisitiza kuwa bila mabadiliko hayo uaminifu wa mchakato huo utasalia shakani. Hata hivyo, ndani ya CCM kesi hiyo imeibua mjadala kuhusu uadilifu wa michakato yake ya ndani. Uteuzi wa Rais Samia Suluhu ulikuwa wa kihistoria na kumfanya kuwa mwanamke wa kwanza kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho cha CCM. Hata hivyo, Daktari Malisa anashikilia kuwa uteuzi huo ulikuwa na dosari na anaomba mahakama itoe uamuzi wa kuubatilisha mara moja. Zaidi ya ombi hili la Daktari Malisa, wanasiasa wengi na wananchi wametoa maoni kwamba mageuzi ni muhimu ili kulinda uchaguzi huru na wa haki. Hisia hizi zinaonyesha wasiwasi mpana zaidi kwamba mchakato wa kidemokrasia unahujumiwa na ufanyaji maamuzi usio wazi ndani ya vyama vya siasa. Mtazamaji, ikiwa mahakama itatoa uamuzi kuunga mkono ombi hilo, uamuzi huo unaweza kurekebisha hali ya kisiasa ya Tanzania na CCM na kuweka historia mpya ya jinsi uteuzi wa ndani wa vyama unavyoshughulikiwa. Vilevile, mtazamaji, wataalamu wa sheria na mahakamani wanaeleza kuwa kesi iliyowasilishwa na Daktari Malisa Aiburuz inaibua maswali tata ya kikatiba na kiutaratibu ambayo mahakama itahitaji kushughulikia kwa makini.
Shughulikiwa.
Ombi hilo si tu kwamba linapinga mchakato wa uteuzi wa ndani wa CCM bali pia linagusa tafsiri ya vifungu vya kikatiba kuhusu demokrasia ya vyama vya siasa na sifa ya mgombea. Mawakili wanaofuatilia suala hilo wanatarajia mabishano makali ya kisheria, huku pande zote mbili zikiwa na uwezekano wa kuita mashahidi wa kitaalamu na kuwasilisha nyaraka za kina kutoka kwa rekodi za vyama.
Waangalizi
Wengi wanaona kesi hiyo kama wakati muhimu wa kuimarisha kanuni za kidemokrasia na uwajibikaji nchini. Hata hivyo, iwapo mahakama itatoa uamuzi wa kufuta uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan, CCM inaweza kulazimishwa kuingia katika mchakato wa dharura na unaoweza kuleta mgawanyiko wa kumchagua mgombea mpya wa urais CCM. Wachambuzi wanaonya kuwa uamuzi wa aina hiyo unaweza kufichua mpasuko mkubwa ndani ya chama hicho, huku mirengo tofauti ikigombea nafasi ya wagombea wanaowapendelea. Mchakato huo pia unaweza kufungua tena mijadala kuhusu ushirikishwaji na sifa bora ndani ya CCM, kupima uwezo wake wa kusimamia mivutano ya kisiasa bila kudhoofisha umoja kabla ya uchaguzi mkuu. Wafuasi wa chama wanahofia kuwa shindano la wazi mwishoni mwa mzunguko huu wa uchaguzi linaweza kuvuruga mikakati ya kampeni, wakati wana mageuzi wanaona kama fursa adimu kusukuma mchakato wa uteuzi ulio wazi na wenye ushindani. Matokeo ya kesi hii yanaweza kuleta mshtuko katika wigo wa Kisiasa na kuathiri jinsi vyama vya upinzani vinajipanga kwa uchaguzi wa mwaka 2025 ambao utafanyika mnamo Oktoba. Iwapo mchakato wa uteuzi wa CCM utatenguliwa, unaweza kuwapa ujasiri vyama vya upinzani kupinga taratibu za ndani ya nyadhifa zao au kupinga sheria za uchaguzi ambazo wanaona kuwa si za haki. Hii inaweza kusababisha wimbi la hatua za kisheria na mizozo ya kisiasa kwa kiasi kikubwa nchini, kubadilisha mazingira ya kabla ya uchaguzi. Kwa umma, inaweza kufungua mijadala mipya kuhusu jukumu la mahakama katika kulinda michakato ya kidemokrasia na uchaguzi, hasa katika mazingira ambapo maslahi ya kisiasa na kanuni za kisheria zinagongana. Waangalizi wa kimataifa na wajumbe wa kidiplomasia wanafuatilia kwa karibu kesi hiyo kama kipimo cha dhamira ya Tanzania katika utawala wa kidemokrasia. Iwapo mahakama itamuunga mkono Daktari Malisa, CCM inaweza kulazimika kufungua tena uteuzi, jambo ambalo linaweza kuchelewesha kuanza kwa kampeni zake nchi nzima. Hili lingeweka chama tawala katika nafasi isiyo ya kawaida ya kulazimika kuchanganya utiifu wa sheria na utayari wa uchaguzi katika muda uliobanwa. Kwa upande mwingine, ikiwa mahakama itatupilia mbali ombi hilo, inaweza kuimarisha msimamo wa Rais Samia katika uchaguzi huo na kumruhusu kufanya kampeni kwa uhalali mpya bila kujali matokeo. Wachambuzi wa kisiasa wanakubali kwamba kesi hiyo itaweka historia ama kuimarisha mamlaka ya miundo ya vyama au kuthibitisha nia ya mahakama kuingilia kati masuala ya utawala wa ndani ya kisiasa. Rais Samia Suluhu amejizolea sifa nzuri nje ya nchi kwa kuiongoza nchi kuelekea kwenye maridhiano ya kisiasa na mageuzi baada ya miaka mingi ya uhusiano mbaya wa kisiasa. Uamuzi wa mahakama ambao unatilia shaka uteuzi wake unaweza kupinga simulizi hilo na kuzifanya serikali za kigeni na washirika wa maendeleo kutathmini upya mikakati yao ya ushirikiano wa kisiasa na Tanzania. Wakati huo huo, mchakato wa kisheria wa uwazi bila kujali hukumu unaweza kuongeza sifa za kidemokrasia za nchi hii, kuonyesha kwamba hata ofisi za juu zaidi zinakabiliwa na uchunguzi wa kisheria. Mitaani na mitandaoni, Watanzania wanaingia kwenye mijadala mikali kuhusu nini maana ya kesi hii kwa mustakabali wa utawala. Wafuasi wa ombi hilo wanahoji kuwa linaonyesha kuongezeka kwa mahitaji ya uwajibikaji na kuheshimiwa kwa taratibu za kikatiba, wakati wakosoaji wanaona kama jaribio la kisiasa la kumdhoofisha aliye madarakani ambaye ni Samia Suluhu. Kampeni hii ya No Reform No Election inaendelea kushika kasi, ikitoa sauti kutoka kwa mashirika ya kiraia, vuguvugu la vijana na diaspora ama nje ya nchi. Wengi wanaamini kwamba chochote ambacho mahakama itaamua, uamuzi huo utaathiri sio tu uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba, bali pia mapambano mapana ya mageuzi ya kisiasa katika miaka ijayo. Maji na kuachia uwanja huo wa comment ili uweze kunijuza maoni yako au mtazamo wako kuhusiana na kesi hii mpya dhidi ya Rais Samia Suluhu mahakamani ambayo imewasilishwa na Daktari Malisa Aiburuz. Na mtazamaji, vile vile nakumbusha kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia kwa sana na itakuwa kama malipo yako kwetu. Vile vile utakuwa wa kwanza kuwa informed ama kujuzwa kila wakati habari mpya zitachipuka. Bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zina trend sasa hivi.